Kucheza mpira ni halali katika Uislamu, lakini kwa masharti. Lazima utekeleze masharti yafuatayo. Lakini kuangalia mpira, tutakuja kuangalia uharamu wake inatokea wapi. Kucheza mpira madamu umetekeleza masharti ambayo dini imeweka kwa ajili ya kujenga mwili na kufanya mazoezi na kuchunga afya yako, haijakatazwa hiyo. Wanazuoni wameijuzisha madamu umetekeleza masharti haya. Jambo la kwanza, sharti ya kwanza, isikuweke mbali na swala. Taimu ya swala ikifika, itakana mpira isimamishwe, watu waende wakaswali. Leo vijana wengi hapo wanacheza mpira, swala inaadhiniwa, inakimiwa, wao wamo ndani ya mpira tu, mpaka inafika swala zote inapita, magharibi, ishai, alasiri inapita mbele yao. Wengine Ramadhani hawafungi kwa sababu wanakwenda kucheza mpira. Sasa hii inakuwa ni haramu, Sheikh. Swala yote ambayo inakuweka mbali na ibada kama hizi ni haramu, Sheikh. Hii mpira isikuvue nguo ikakuacha uchi, we mwanamme, mapaja yako isionekane. Mtume sallam ameitaja hii katika Sahih Bukhari, anasema alfakhidhu aura. Katika riwaya nyingine, ma baina surra warukba aura, mapaja ya mwanamme ni uchi, haifai kuonekana na mwanamme mwenzie, wacha kuonekana na mwanamke. Kilichoko baina ya kitovu ya mwanamme na magoti yake hapa katikati, hii ni uchi. Kwa hivyo unapocheza mpira, vaa tracksuit ndefu, alafu vaa huku juu, manake isionekane kuanzia kitovu chako mpaka kwenye mapaja yako, isikuache uchi. Manake leo vijana wengi hapo wanacheza na mabaktura zile kaptura, wengine wanacheza na zile zinaitwa nyanya pensi. Hii zote inakuwa ni haramu mtu kuvaa vitu kama hivi unapocheza mpira.